President Uhuru Kenyatta today takes his voter sensitization tour to another of his strongholds in Embu County. Local politics is expected to cloud his visit, with local leaders yet to reconcile following the chaotic election of Jubilee's interim party officials in the area. Uhuru spent Tuesday in Garissa and Kirinyaga counties urging voters to register. He also dismissed the claim by the opposition that the National Intelligence Service was interfering in the process. Meanwhile, CORD leader Raila Odinga, who is at the coast, will remain in Kilifi County this morning and later proceed to Kwale County later in the day.
Hata kama tunatafuta vyeo vikubwa, mimi natafuta cheo tena, si ni kweli? Na mimi nasema mimi nitatafuta hiyo kura kwa njia ya amani, right? Kwa njia ya kupembeleza Wakenya, kwa njia ya kusema yale ambayo tumetenda, na kwa njia ya kusema yale ambaye imebaki ambaye tunataka kufanya, na tutaheshimu uamuzi wa Wakenya. Lakini kunaye shida ya wengine ambao siasa yao ni siasa ya vitisho, siasa ya matusi, siasa ya ukabila.
Even as Embu